Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya amepongeza mradi wa bustani ya Manispaa ya Songea, ambapo amesema bustani hii sasa imeongeza hadhi ya mji wa Songea na kumfanya mji huu sasa kuheshimika. Mhandisi Manyanya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Nyasa na mjumbe mstaafu wa bodi ya utalii katika mkoa wa Ruvuma amesema ubunifu wa mradi huu unafaa kuigwa kwa sababu bustani imeongeza vivutio vya utalii katika mji wa Songea.
Kuwepo kwa bustani maeneo mbalimbali ni jambo muhimu sana. Mara nyingi bustani zimekuwa zikianzishwa katika maeneo, halafu unakuta zile bustani zinavamiwa, hazitunzwi vizuri, zinaharibika. Lakini nimefurahi kuona bustani hii ambayo imeanzishwa hapa Songea mjini ilivyopendeza. Hata mimi leo nimejisikia kuja kukaa hapa na kuburudika kabisa, kwa sababu burudani ni kitu ambacho kinamfanya mtu asahau shida alizonazo, lakini inampa akili mpya ya kufikiria nini nifanye baada ya kile nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo sio lazima tu atakuwa labda kwenye ofisi saa zote. Kuna wakati anaweza kuwa amefanya kazi ofisini amechoka kabisa. Na kama hapa Songea mjini hapa hakuna ziwa, hapa hakuna wanyama, sasa wangeenda wapi? Kwa hiyo lazima aidha aende kule Luila, lakini kuna mahali kwa kwenda dakika 2 na kurudi. Hapa mahali pamekuwa ni kivutio kikubwa sana. Pamefanya mji wa Songea kuheshimika. Pamefanya mji wa Songea kuwa ni sehemu ambayo ni nzuri ya kiutalii. Lakini pia kwa kuwepo bustani hii jirani na hospitali yetu ya rufaa, hata wagonjwa wanapokuwa wamepata nafuu, inawapa nafasi ya kutembea, kuja kuzunguka kidogo kwenye bustani na kupata ahueni zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli huu ubunifu umekuwa ni mzuri, na nashukuru sana wadau mbalimbali wakiwemo watu wa World Bank ambao wametusaidia, World Bank kwa Kiswahili chetu, Benki ya Dunia, waliotusaidia katika kuona kwamba huduma hii inaboreshwa, inakamilika, na niwaombe pia watusaidie kwenda katika maeneo mengine bila kuisahau wilaya yangu ya Nyasa ambayo bado ni changa kidogo.